Bwana asifiwe. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Our bishop na leadership, nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka na makĩria gũtũhunjĩria kiugo kĩega gĩa gũtũhe mwĩhoko, gũtwĩra ona mũtĩ watemwo ũitĩrĩrio maĩ kidogo nĩ Kristo mwana wa Ngai, mũtĩ ũcio wĩkaga atĩa? Ũgathundũka o rĩngĩ. Na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũmenyerera, gũtwĩka wega, na hoe mũno atĩ ona inyuĩ andũ aitũ Ngai athiĩ akĩmwĩkaga wega, akĩmũrathimaga, awafanye vyema, awabariki, awainue na watoto wetu wakue. Sisi kama kina mama tunasikia mbaya sana kwa saa ile watoto wetu wanatumiwa vibaya. Kweli si kweli? Saa ile watoto wetu wanafanywa abduction, tunasema hiyo ikome, kwa sababu mama anazaa mtoto wake, anamlea, na angetaka huyu kuona huyo mtoto akiwa bibi ya mtu, akiwa bwana wa mtu, akiwa na boma yake, na akikuwa na aweze kutekeleza jukumu yake ile Mungu ambaye amempatia. Kwa hivyo sisi kama kanisa tutaendelea kusema ukweli, kwa sababu Kristo mwana wa Mungu ni ukweli na ndiye njia na uhai. Kwa hivyo mkisikia hata huyu mzee ambaye amesema hapa, Mungu alinipatia mzee, umesema kianage ya Simba. And I'm very happy myself to have a man who is strong, who is bold, who can be able to speak the truth regardless. Kwa sababu kama hatusemi ukweli, mambo mengine yataenda mrama. Na ndio naona nchi yetu iwezi endelea kama hakuna ukweli. Kwa hivyo ningesema Mungu awabariki, awafanye vyema. Tutakutana. Bishop umesema kuna siku nataka nikuje, hiyo ni amri, pastor atakuwa huko. Mungu awabariki na wafanye vyema. Asanteni.
Thank you. Mimi nataka nimtolee kofia huyu Dr. Laibuni, alikuja kunitafuta wa Monyoro nikuja nisaidie kanisa. Mpigieni makofi.